Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ule usiku wa kibingwa, ule usiku wa mabingwa sasa umerejea. Raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye makundi hii leo kama kawaida ndiyo unaanza. Mabingwa Simba kutoka Tanzania, mabingwa ambao tunawategemea waende kuiwakilisha nchi vilivyo huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii leo majira ya saa 4 usiku wanashuka dimbani kupambana na AS Vita. Kwa sasa ukikitazama kikosi cha Simba tayari kuna vitu vimebadilika. Hivyo kocha Didier Gomes da Rosa amekuja na mfumo tofauti na mfumo ambao ametumia kwa siku za hivi karibuni. Hii leo ametumia mfumo wa 4-2-1-2-1, yaani mfumo wa mabeki wanne, wakabaji wawili, kiungo wachezeshaji wako watatu, pamoja na wing Miquissone, lakini pia nafasi pia ya ushambuliaji. Hebu twende tuangazie kikosi ambacho kinakwenda kuanza kwenye mchezo dhidi ya AS Vita hapo baadaye. Nambari 1, Aishi Manula. Tunafahamu ubora wake. Huyu wengi tunapenda kwa sasa kumwita Tanzania One au Air Manula kutokana na kiwango chake ambacho amekionyesha kwa siku za hivi karibuni. Ni kiwango bora, kiwango safi. Hivyo ni moja ya magolikipa ambao wameonyesha uwezo mkubwa mpaka hapa ambapo wameweza kufika. Hivyo atacheza nambari 1. Nambari 2, Shomari Kapombe. Beki wa pembeni kulia hii leo, Shomari Kapombe anataka kuonyesha kwamba tayari yupo kwenye kiwango chake kile kile, hashuki. Zaidi ya kuweza kuonekana kwamba kuna vitu ambavyo vimeongezeka kwenye mguu wake. Shomari Kapombe hii leo atacheza moja kwa moja nambari 2. Nambari 3, Mohamed Hussein Shabalala. Mohamed Hussein Shabalala tunafahamu ubora wake, tunafahamu vile ambavyo amekuwa anaonyesha mambo mengi. Mohamed Hussein Shabalala licha ya kutoitwa kwenye kikosi cha taifa ambacho kilienda CHAN, bado uwezo wake, uimara wake haupungui. Ukitaja mabeki bora katika eneo la kushoto, basi huwezi kumwacha Mohamed Hussein Shabalala kama nambari 1 kwa upande wa Tanzania. Hivyo hii leo moja kwa moja atacheza nambari 3. Nambari 4, Pascal Wawa. Mwivory Coast huyu ambaye amefanana vile vile na Arturo Vidal ambaye yuko ndani ya Inter Milani ya uko Milan, Italia. Pascal Wawa kutokana na ubora wake ambao amekuwa akionyesha kwenye kikosi cha Simba, hivyo kocha Didier Gomes da Rosa ameamua kumwendeleza kucheza kwenye nafasi ambayo siku zote amekuwa anacheza. Pascal Wawa moja kwa moja atacheza nambari 4, lakini pia beki ambaye pia watakuwa wanasaidiana, yani nambari 5 Joash Onyango amerejea. Kocha Didier Gomes da Rosa amemrejesha tena Joash Onyango kutokana na kile kitu muhimu ambacho amekuwa nacho kwenye kikosi cha Simba. Kwa siku za hivi karibuni alikuwa hayupo kwenye lineup na Simba ikawa inaruhusu magoli. Hivyo kocha Didier Gomes da Rosa amemrejesha tena Joash Onyango baada ya kurejea na kuwa imara katika mwili wake. Sasa mambo yako safi. Hilo Ni eneo la ulinzi kwa klabu ya Simba. Hebu twende tuangalie eneo la ulinzi la katikati, yani namba 6 pamoja na namba 8. Tadeo Lwanga ambaye alipiga pasi 46 kwenye mchezo dhidi ya Azam FC na hakuweza kupoteza pasi yoyote ile. Ya maana kwamba Tadeo Lwanga ni moja ya viungo ambao ni hatari, viungo ambao wapo kwenye ubora mkubwa. Tadeo Lwanga kwenye mchezo huo aliweza kuonyesha ubora wake na umahiri wake mkubwa wa kuweza kupiga pasi. Hivyo masuala endelevu AS Vita huenda tena wakakutana na game gumu katikati kutokana na ubora ambao amekuwa nao Tadeo Lwanga kwa siku za hivi karibuni na ni endelevu. Lakini pia Jonas Gerard Mkude amerejeshwa kwenye kikosi cha Simba. Wengi hatukuweza kumuona kwa takriban siku kadhaa kutokana na kufungiwa kutokana na masuala yake ya kinidhamu. Hivyo tayari amerejea na kocha Didier Gomes da Rosa amemuona tu kwenye mazoezi akasema kwamba huyu ni chaguo langu, hakika nahitaji viungo wa namna hii. Hivyo Jonas Gerard Mkude atacheza moja kwa moja namba 8, lakini pia namba 10 ambaye kiungo atakuwa kiungo mchezeshaji atakuwa ni Ral Bwalia. Wengi wanapenda kumita soft touch kutokana na ubora wake ambao amekuwa akiuonyesha. Ral Bwalia, moja ya viungo ambao wametuonyesha surprise kubwa kwenye michezo ya hivi karibuni. Wengi kama hivyo walikuwa wanamkataa, lakini kwa ubora mkubwa ambao ameuonyesha, basi huyu ni kiungo kweli kweli, kiungo ambaye ni tofauti na viungo wengine wa VPL. Ral Bwalia namba 10. Winga wa kushoto Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama atakuwa anacheza kushoto, lakini pia atakuwa anaingia kati zaidi kwa ajili ya kuweka combination nzuri yeye pamoja na Ral Bwalia. Clatous Chota Chama tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, moja ya mabeki ambao wako kwenye ubora wa hali ya juu, hivyo moja kwa moja atacheza nambari 11. Lakini pia winga wa kulia Luis Miquissone. Lakini pia bila kusahau tayari kikosi cha AS Vita, utaona video hapo ambayo pia tumeipost ambayo inaonyesha kikosi cha AS Vita ambacho kinaanza kwenye mchezo dhidi ya Simba. Mfumo wao wametumia wa 4-3-3. Sasa Luis Miquissone, mikimbio yake, ubora wake, usumbufu wake, unyumbulifu wake, ana mambo mengi sana ambayo amekuwa anawaofa klabu ya Simba. Hivyo kukaa nje ni ngumu sana kwa upande wa michezo migumu kama hii. Kocha Didier Gomes da Rosa anaamini kwamba kuna kitu ambacho atakipata kupitia Luis Miquissone kwenye mchezo wa hii leo, hivyo moja kwa moja atacheza nafasi hiyo. Lakini pia nafasi ya ushambuliaji, yani namba 9 Meddie Kagere. Ujio wa Didier Gomes da Rosa unampa nafasi ya moja kwa moja Meddie Kagere kurejea kwenye nafasi ambayo wengi walikuwa wanatamani kumuona. Meddie Kagere tunafahamu bora wake, tunafahamu mahiri wake, ni vile tu ambavyo amekuwa ni mtu ambaye akiona lango basi atakufunga tu. Meddie Kagere atacheza nambari 9. Lakini pia bila kusahau, toa maoni yako hapo chini kwa kikosi hiki, Simba watakwenda kutoboa mbele ya AS Vita hapo baadaye. Hebu nirejee kikosi halafu pia utoe maoni. Aishi Manula nambari 1, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, nambari 4 Pascal Wawa, 5 Joash Onyango, 6 Tadeo Lwanga, 7 nambari 7 ni Luis Miquissone, nambari 8 Jonas Gerard Mkude, 9 Meddie Kagere, 10 Ral Bwalia, 11 Clatous Chota Chama. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya AS Vita. Lakini pia toa maoni yako, Simba watatoboa? Naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.